Yahweh, umesema endapo watu wako wataisikiliza sauti yako, wewe Mungu utaenda kuwaokoa.
Umetembea kwenye akaunti yangu, unaona, umeshaona kuna video ambayo director umeongea kwamba tayari imeshakuwa na familia na muda unakuwa ni mchache mambo ya familia, lakini ndo hivyo tena.
Ndio. Ni kweli kuna kazi ambayo umefanya na director Johnny ambayo wewe haukuweza kumlipa pesa.
Najiuliza ni pepo gani iliyoingia vijana, najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo.
Ni matumaini yangu mahali popote usikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, iko Papa Masifa kutoka Uingereza. Ni muda mrefu hatujafanya ma interview au kuweza kupigiana simu na waimbaji au watu ambao tunataka tuongee nao, lakini hii ni baada ya story kubwa ambayo sasa hivi ina trend online, na hii ni story ambayo kuna director mmoja pale Marekani ambaye anaitwa director John Msambya kuweza kulalamika kwenye mitandao kusema kwamba alianza kwa kusema kwamba waimbaji wa nyimbo za gospel wengi ni matapeli, na tukaendelea kuona akaendelea kwa kusema kwamba ametapeliwa na ndugu JOSHUA PROMISE. Lakini sasa sisi tulikuwa bado hatujajua ni kitu gani kinaendelea hadi sasa hivi, lakini kwa sababu ya watu wengi wanataka wasikie Masifa au Papa Masifa ataongea nini au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kama ni kweli kuna madai, kuna mtu anadai au ni kiki. Sasa sisi hatujakuwa na kitu chochote ambacho tumekifahamu, lakini leo nitakwenda kumpigia JOSHUA PROMISE niweze kupiga naye story, niweze kumuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea ili tumsikilize. Sasa mimi namtafuta JOSHUA PROMISE hapa, nampigia mtoto wa Neema tuweze kumsikiliza. Tukimpata kwenye simu tuweze kumsikia atatuambia nini, atatuambia nini kuhusu jambo hili la director John Msambya. Simu bado haijaita, akitupokea basi tutakuwa tumebarikiwa au tutakuwa tumezaliwa neema ya kupokelewa naye kwenye simu, lakini simu bado haijapokelewa. Huyu ni JOSHUA PROMISE. Najaribu kumtafuta kwenye simu tuone kama atapokea. Habari zako mtumishi wa Mungu JOSHUA PROMISE, tunakupigia kupitia studio za Masifa Entertainment.
Naam,
Habari za huko mtumishi?
hapa huwa tuna Yesu siku zote, labda huko.
Huko na sisi tunamshukuru Mungu, muda mrefu sana hatujapiga story kwenye Masifa Entertainment. Umekuwa kimya sana siku hizi, lakini tunaona kazi zinaendelea kutoka. Unatuambia nini mashabiki zako kuhusu hii kazi yako ambayo nafikiri ina mwezi sasa hivi imetoka, hatujaongea kitu chochote. Umeonaje mapokeo ya kazi yako?
Oh, dunia sio mbaya remix ya
Dunia sio mbaya remix, yes.
Ya kwanza ni shukuru kwa kunitafuta, kweli nimeadimika kidogo, sio sana, najua tayari imeshakuwa na familia na muda unakuwa ni mchache mambo ya familia, lakini ndo hivyo tena, walio na familia wanaelewa kubanwa huko, lakini zaidi ya yote tunashukuru Mungu kidogo natupa neema ya kuachia kazi baadhi baadhi.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana Dunia Remix nimeshukuru sana. Unajua nishaga semaga wimbo unaweza kuwa na viewers nyingi, lakini usibadilishe watu mioyo.
Ndio.
Wimbo unaweza kutazamwa sana, watu wakacomment fire amazing, lakini hawajawagusa watu. Lakini mimi nimepata comment za ndani sana nyingi, zile za private, ndo maana nyingi waga naziheshimu na kuziona hao watu hawakukua binafsi, wameongea kweli, watu wamebadilika, maana ni ujumbe mkubwa. Ukiangalia MK Moses alivyoimba, Moza Theodore alivyoimba, Matrida ni mkongole dada alivyoimba.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta message ziliwafikia walengwa na Mungu alitaka tufanye vile. So mengine yote anakuja kuzidisha baada ya sisi kufanya kile tulichokwenda kufanya. Tumeona kazi ni nzuri na kazi zote huwaga hazifanani. Kuna inaweza enda hivi na inaweza kuwa hivi, lakini all in all tunakuta tu kazi inafanya vizuri. Tunashukuru Mungu na kazi zipo, watu wakae tu chonjo, kazi zipo sana bwana.
Wow, vizuri sana kabisa. Na sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka, sijui
Ndiyo,
kuna kazi yoyote ambayo tutaipokea before hatujafunga mwaka, kwa sababu kuna baki kama miezi mitatu hivi.
hiyo sio hombi, nafikiri ni deni ambazo ninazo, sio ninayo, ninazo kwa mashabiki. Niliwaahidi kila mwezi mpaka tufike Disemba nitakuwa na kazi, maana si ndo mwisho wa mwaka Disemba.
Ndio.
Tukiingia Januari tayari ni mwanzo wa mwaka. Ina maana kuna kazi zisizopungua 3 ama 2 mpaka tuage mwaka. Kwa hiyo zimekwisha andaliwa tayari, Zipo, kuna video nikiwa nyumbani tulishuti video za kutosha.
Ndio.
Kuna video ya nyumbani na video ambayo tuliyoifanya hapa. Kwa hiyo wasubirie, kazi zitakwenda kutoka, tunazipa tu muda tu kwa kutokuchanganya mashabiki kwa wakati, lakini kazi zipo baba.
Wow, asante sana. Hapo hapo kwenye umeongelea kuhusu kazi za nyumbani, kazi umesema kazi zipo. Jana na leo kuna story ambayo ina trend sana online. Sijui kama umekutana nayo au haujakutana nayo story hiyo.
Trend ina, I mean, kuna jambo ama kazi ama ni
Kuna mambo ya madai, kuna sijui kama unamfahamu director anaitwa Director Johnny Msambia kutoka pale yuko Marekani, Arizona. Sijui niweza nikasoma madai ambayo anadai.
mimi siko.
Kwanza director ameanza kwa kusema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wengi ni matapeli. Baadaye kuna posti nyingine niliona ameposti akijaribu kulalamika, lakini alishindwa kujifunga, akalalamika akasema kwamba JOSHUA PROMISE amemtapeli, amefanya na we kazi lakini haujamlipa pesa zake. Sasa sisi tumeamua kukutafuta, tunataka tujue au tuambie ni story gani ambayo inaendelea. Wengi wanafikiria ni kiki. Kwa sababu gani tunasema ni kiki? Kwanza mimi nilijaribu kupata nafasi ya kutizama video nyingine ambayo imerekodiwa nafikiri ni jana na director mwingine kutoka pale Kambeni Nyarugusu ambaye anaitwa Spy. Naye amezungumzia swala hilo kusema kwamba ana madai ambaye anakudai.
Naam.
Kuna mwanamuziki kutoka Marekani amefanya kazi sijui hivi na hivi hajamlipa.
Ndio.
Nimeshindwa kujua ni kwa sababu gani. Kwanza ule ambaye amemuoja akamuuliza swali hilo, imeonekana kama ni swali ambalo alikuwa amepangwa kwa kusema niulize hivi ili niweze kuongelea. Sasa je, haya ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ni kiki au kuna ukweli wowote kuhusu mambo ya wewe kutapeli au madirector kwenye kazi?
Ndio. Well, kwanza ninalolijua sasa hivi ni kwamba Yanga tunacheza tarehe 8 Jumamosi, na mimi ni mwana Yanga, watu wanajuaga hivyo, ndo habari kwanza ninayoijua sasa hivi, maana nakuwa na DM nyingi kuhusiana na hiyo timu nasemaje, lakini kama kuna ingine tofauti ya hilo, kusema kweli sijui, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja na namna yake ya kutaka kuongea, lakini nikizipata nitakuja kuongelea.
Ndio.
Sijui kama kuna watu wameongea, kama wameongea ni kuhusu mimi, sijajua kweli, siwezi kuja kuzungumzia kana kwamba ndio najua ama sielewi, hapana, lakini sijajua chochote kinachoendelea. Kama gisi umesema hivyo, ndo kwanza unanijuza habari kinachoendelea na sijaelewa. Unajua ndugu yangu hapa mtumishi wa Mungu Godfrey ana wimbo ambao ametoa umenibariki sana, nilimfuata nikamwandikia umenibariki kwenye wimbo. Sio kila jambo natakiwa uliseme, ingine jambo natakiwa unyamaze kimya tu.
Ndio.
Kazi yake ni nzuri, imeongea. So in short ni kwamba sijajua, ninachokijua ni kwamba mashabiki wote wa Yanga tujitahidi sana tukutanane kwenye uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, ili mradi tumeshapokea Florent Ibenge na wachezaji wake, ili mradi tuweze kushinda hii mechi. Ni yetu, wametucheka sana wana Simba huu wakati sasa ni tufanye letu, na baada ya hapo tutakuja kuachia kazi ambayo ndio ahidi watu mwezi wa 10, tunaachia kazi wa 11 mpaka 12. Hicho ndo ninachokijua kweli.
Lakini unajua kwamba mashabiki zako wanataka wasikie neno kutoka kwako kuhusu swala hili. Wanasema sasa hivi watu, kwa sababu nimeona hata kwenye Facebook kuna mtu ameposti akasema, oh, waimbaji wa nyimbo za Injili inaonekana sasa hivi kwa sababu yako kila mwimbaji anaonekana kwamba ni tapeli. Ni kweli kuna kazi ambayo umefanya na director Johnny ambayo wewe haukuweza kumlipa pesa?
Mimi nimesema kwamba hizo habari sizijui. Kwa sababu ya nini nimesema sizijui? Umetembea kwenye akaunti yangu, unaona, umeshaona kuna video ambayo direct umeongea kwamba umesema anaitwa nani?
Anaitwa Johnny Msambia.
Okay, umeshaona video yoyote wakati huu ama siku za nyuma nimeposti imeshutiwa nao director? Jibu ni hapana. Na kama ingekuwa hivyo ndo yawezekana, kama kungekuwa malalamiko, kuna hili, mbona hili nimeiona imepanda pale na haijakuwa na vyombo vya sheria waga vinaingilia kati. Kama kuna kazi ambayo imeachiwa ambayo kwenda kwenye vigezo waga ina BASATA waga inaizuia.
Kuna faini yake. Sasa mimi sijaona hiyo kazi. In short kwamba niseme sijajua kinachoendelea, bado niko chini, management inakifanyia kazi. Endapo itakuja kuruhusu kuliongelea, tutakuja kulisema, lakini sijajua tofauti ya habari ya Yanga. Ndio kilicho kingi changu sasa hivi, sijajua chochote kuhusiana na hivyo Papa Masifa.
Sawa, asante sana. Tunataka neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakusikiliza.
Mashabiki wangu, nitake kusema kwa lugha nyingine, wengine waga wapendi kuitwa mashabiki. Kitu kikubwa ni kwamba unajua, aliongea hivi marehemu Ruge Mutahaba, njaa na teknolojia imetuharibu sana, kwa sababu kuna vitu vilikuwa napitikana hapo siku za nyuma vingi utajua. Sasa hivi kitu ambacho unaweza kukifanya hiki, unakuta kuna mtu mwingine anaaminishwa ni kweli na haana uhakika kwenye lile jambo, mwisho wa siku anakuchukia bila sababu. Na njaa tena inaweza kujikuta wewe unakuja kuongea jambo mbaya kwa mtu ili mradi utengeneze ukaribu ama utengeneze uadui kwa mtu. Ila waimbaji tusitake tu kuja kuwa na ugomvi katika kazi zetu. Hapana. Kama una uhakika wa jambo usiende unalipongeza na hujajua kinachoendelea. Tukae tusapoti kazi zetu. Mlitupokea kwenye kazi zetu, muendelee kutusapoti. Kama mlijitoa kutusapoti kwenye kazi, tusapotini. Lakini kama mmeona pana ndio mwisho wa kutusapoti, inatosha. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:66, hata Yesu aliuliza wanafunzi, na nyinyi je, mtaniacha kama wale wengine? Kwa hiyo itafika mahali kuna watu watatutoka kwa ajili ya kusikia, kwa ajili ya kukutana, ila wakae wakijua kwamba tumeitwa kufanya kazi, hatujaitwa kuja kufurahi. Kuna mateso, kuna jaribu, kuna huzuni, kuna vita. Inategemea sasa ni moto aina gani ambao tunasema kung'aa kwetu tupite kwenye moto huo. Moto hatujui ni moto aina gani, ni moto wa majaribu, ni moto aina gani? Ila tunashukuru kwa kila jambo linatokea kwa kusudi. Ila kuhusiana hilo sijajua, wakae tu wakijua mpaka mwaka uishe. Mungu atatenda muujiza kwa kazi ambazo tumeziandaa, kwa kuwagusa, kwa kuwabariki, kwa kuwabadilisha watu.
Tunashukuru sana mtoto wa Neema kwa hayo machache ambayo umeongea. Tunashukuru kwa muda wako, asante sana.
Mungu akubariki pia.
Amina. Yes, kama mlivyosikiliza, huyo ambaye anatoka kuongea naye sasa hivi ni mtoto wa Neema JOSHUA PROMISE. Amesema kwamba kuhusu swala hilo ambalo sasa hivi lina trend online, hana lolote la anaweza akaongea sasa hivi kwa sababu hajui ni kitu gani kinaendelea. Lakini mimi nikwambie tu, nitajaribu kumtafuta director John Msambia tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati.